Wachungaji, na kuna makanisa wanafuata zile sheria na wengine hawafuati.
Ehe. Mhm.
Kitu kingine, hawa wachungaji wanakufa, mabishop wakubwa wakubwa wanakufa. Je, inamaanisha inaonyesha aje ama wake zao ama zile kanisa zitaendelea aje? Na pengine kulingana na mawazo yangu, kuna wachungaji wamekuwa alishika huduma akashika yeye mwenyewe, na sasa wakati wa kukufa umefika, ameondoka. Does it mean ya kwamba ile kanisa halitaendelea? Does it mean wale wako chini yake ni nani atachukua ushukani akiondoka? Kwa sababu nimeona zingine zikifungwa, nimeona wengine wamebadilisha mpaka cover ya kanisa, wale walikuwa chini ya huyo bishop.
Mhm. Mhm.
What is happening?
Mhm. Kitu cha kwanza natuma risala zangu za rambirambi kwa wale wachungaji wamekufa, wengine wamekufiwa na wake wao. Natuma risala za rambirambi. Lakini kitu kingine nitasema ni kwamba huduma si ya mtu mmoja, na huduma ni kitu ambacho ni cha Kristo yeye mwenyewe. Huduma si ya mwanadamu, ni ya Kristo, na Kristo ndiye mume wa kanisa. Na kama kuna kitu ambacho tunafaa kujua ni kwamba kanisa na kila mchungaji anafaa kuwa amejipanga, na ni vizuri kama mchungaji anajipanga na yale mambo ambayo anafanya. Kwa mfano, kisa tunaona katika Biblia, katika kitabu cha Wafalme wa Pili, kuna mama mmoja alienda kwa Elisha, na wakati yule mama alienda, mumewe alikuwa pastor, lakini akawa ako na deni, na ile deni ule mama alikuwa anataka kuchotwa watoto wake wafanyiwe kama gobo ama slaves, na akakimbia kwa mtumishi wa Mungu. Na venye alikimbia kwa mtumishi wa Mungu, Biblia inasema kwamba akamlipia deni. Na ningesema kwamba ni vizuri wachungaji wawe wanajipanga, ni vizuri wachungaji wawe wamepanga mpaka familia yao, kwa sababu hata kama tunaenda mbinguni tuko na watoto wa kulea, na kama familia ya wachungaji inafaa kuwa ndio role model, na hiyo ndio kitu ambacho ni cha thamana sana katika familia.
Asante sana mtumishi wa Mungu. Na Biblia inasema ya kwamba kanisa la kale lilikuwa na nguvu. Kanisa la kale kungeingia kiwete na apone. Watumishi wa kale wangetembea kama Petero akitembea kivuli kilikuwa kinafufua watu. Sasa hapa kumekuja COVID. Magonjwa yote tunasema ya kwamba tunaamini ya kwamba inaponywa. Kwa nini hii COVID imekataa kuondoka? Inamaanisha kana kwamba kanisa haliombi. Inamaanisha kana kwamba watumishi wa Mungu hawana nguvu. Ni nini hiyo ilikuwa inatumika kitambo, saa hizi haitumiki? Maana pia Biblia inatuambia ya kwamba tutatenda miujiza mikubwa kuliko ile Yesu alitenda. Kwa nini COVID imekataa kuondoka na jinsi watu wameomba? Na swali lingine, je, inamaanisha kama ni punishment ama Mungu anaadhibu taifa ama anaadhibu ulimwengu? Ni dhambi watu wametenda ama ni maombi yetu Mungu hayasikii? Hebu tufafanulie mtumishi wa Mungu.
Swali nzuri sana Faith. Ningetaka kusema hivi ya kwamba kuna vitu ambazo tatu ningetaka tuelewe. Kitu cha kwanza ni kwamba Yesu alikuja na kulikuwa na unabii ya kwamba atakuja na atasulubiwa, na hata kanisa lingeomba lazima angesulubiwa ndio unabii utimie. Na ningetaka ujue magonjwa yale ambayo yamekuja saa hii, mengine imekuja ni kutimiza unabii. Na ningetaka watu waelewe ya kwamba corona si Mungu ameleta, lakini Mungu ameruhusu iingie. Are you getting me? Mungu ameruhusu iingie ndio unabii ukaweze kufika. So corona kama magonjwa mengine imekuja kutimiza unabii. Swali la pili umeniuliza kama bado kwani miujiza ilienda wapi? Na bado Mungu anatenda. Biblia inasema ya kwamba Jesus is yesterday, today and forever. Na si ya kwamba haponyi corona. Nimeona watu wengi wameponywa corona. Nimeona watu wameombewa na wakapona. Wengine walikuwa hospitali, walikuwa kwa ventilator. Nimeona Mungu akiwatoa. It is only that watu wako na haraka sana kueneza injili baya, kueneza yale mambo mabaya kuliko yale ambayo ni mzuri. Najua ushawahi ona Ama ushaisikia mtu ambaye hasikii amesikia, kipofu ameona, kiziwi amesikia, kiwete ametembea, lakini ushaimwona kwa news? Haujawahi ona. Kwa nini? Kwa sababu kama ni ripoti baya, mchungaji amefanya kitu kibaya, utaiona kwa news. Lakini wakati mambo yale mazuri yanatendeka, zile vitu ambazo ni mzuri zinatendeka, unapata ya kwamba zinaenea haraka sana. Uvumi huenea haraka kuliko habari njema. Na injili imekuwa ikipiganwa nayo kutoka siku za mwanzo mpaka kutoka wakati Yesu alifufuka. Kuna askari kama wenye walikuwa Rongai, walikuwa wamehongwa waende waseme Yesu hajafufuka. So kanisa imekuwa ikipiganwa nayo, lakini Yesu alisema kwamba nimeshinda mkuu wa dunia ama wa ulimwengu. So we are more than conquerors because of God. And I am trusting God that the church will defeat COVID. The church will overcome COVID. No matter what is happening in our nation, in the whole world, God is not silent. God is still alive, is still working. And the Bible says by the stripes of Jesus, we are healed, including COVID. Hata COVID imeponywa kwa msalaba. Amen.
Asante sana mchungaji. Najua wachungaji wakipewa nafasi wanaongea kabisa. Nimeona sasa ameanza kuhubiri. Bwana akubariki sana.
Amen.
Tunapojiandaa kwa sababu ya siku nyingine, wakati kama huu tukiendelea na topic yetu, kwa nini wachungaji wanakufa sana. Ningetaka maswali mawili kabla hatujaondoka tukienda mapumziko. Utuambie swali la kwanza. Biblia inasema ya kwamba magonjwa ya Misri hayatatupata. Je, korona ni mojawapo ya magonjwa ya Misri? Swali la pili, je, wewe kama mchungaji, jinsi umekuwa kila siku mchungaji amekufa, bishop amekufa, uko na uoga wowote? Unajiona kama unaweza kuwa miongoni wa wale ambao wanaondoka?
Hiyo ni swali gumu kidogo, na maisha ni Mungu anapeana. Na ningetaka kusema kwamba kama venye umesema in the book of Exodus chapter 15 verse 26, the Bible says, if you diligently hearken to the word of God, I will not bring these Egyptian diseases unto you. And I want to tell you this, we are not supposed to be sick. The diseases has no authority to access you. Magonjwa haina nguvu katika miili yetu. Kuna nguvu ingine iliyo ndani yetu ambayo ilifufua Kristo, ambayo iko na uwezo wa kupigana na corona, ya kupigana na magonjwa mengine, sio corona peke yake, magonjwa ingine yote. Kuna nguvu ambayo iko ndani yetu ambayo inatusaidia kupigana na magonjwa, kupigana na laana na kupigana na mambo yote ambayo shetani anapanga kwa ajili ya kanisa. Biblia inasema kwamba Yesu akasema, na juu ya hii mawe nitapanda kanisa langu, na malango ya kuzimu haitaweza kufanya nini? Haitaweza kuyatingiza. Kitu cha pili, mimi sina uoga kwa sababu watu ambao wako ndani ya Kristo hawakufi, bali wanalala, na mtu analalanga akimaliza kazi. Na nafikiria niko na miaka kadhaa ya kuhubiri, nimebakisha miaka kidogo kama 150. So sina haraka ya kwenda, na tutaishi to proclaim the goodness of the Lord. Amen.
Amen. Bwana akubariki sana. Asante sana mtazamaji wangu popote uliko, kaunti yoyote ambayo unatupata, natumai umebarikiwa pamoja na mimi na mtumishi wa Mungu ambaye Mungu ametupatia siku ya leo. Tupatane hapa next week wakati kama huu, saa kama hiyo, tutapata mengi. Na tukiondoka, mchungaji akitufungia kipindi, tuambie jinsi tunafaa kukaa kama kanisa kustahimili wakati huu.
Kitu cha muhimu sana katika wakati huu ni kufuata sheria ambayo serikali imeweka, especially the Ministry of Health. Number two, kitu cha pili tunafaa kufanya, kanisa lirudi kwa magoti, kanisa iombe, kanisa irudi katika mahali ya kuomba. Sasa ni wakati wa kuomba sana. It is a wake up call to the church that we go back to our knees and pray. If my people who are called by my name shall pray. Kama watu ambao wameitanishwa na mimi Wataomba na watubu dhambi zao. Mungu anasema kwamba nitawasamehe na nitatibu nchi yao, and I'll heal their nation. The healing of this nation is in our knees. It is in the blood of Jesus. Let us cry the blood of Jesus and things will be okay.
Amen. Asante sana.
Amen. God bless.